Bwana, kufuatia kwa tukio la MARIOO kumshika shanga au kurekebisha shanga za mrembo wakati wanashuti bwana, video hiyo baada ya kwenda viral huko mtandaoni bwana, wadau mbalimbali wamejitokeza kuja kutia neno kuhusiana na hiyo issue, na huyu hapa bwana si mwingine bali ni Mr Mifumo amekuja kulizungumzia hilo swala ambalo limemeke headline huko mtandaoni, sio kawaida.
Mambo yameendelea kuwa penengu penengu baada ya MARIOO kuonekana anamtengeneza shanga mwanamke. Hivi MARIOO, hata kama kweli ni mambo ya kupenenguka, jamani, tufanye mnashuti ndo mshike kiuno uzitengeneze shanga. Everybody, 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 this is not true. MARIOO, Paula kapaniki, Paula kapenenguka, Paula kachanganyikiwa baada ya MARIOO kumshika mwanamke shanga. Ni kweli jamani, hata kama kweli wanashuti ndo kushuti MARIOO kumtengeneza shanga, kwani dada aweze kujitengeneza mwenyewe? Sasa inavyosemekana ni kwamba MARIOO alikuwepo kwenye kushuti, akawa anamtengeneza shanga mwanadada huyo. Sasa kuna chaumbea mmoja ambaye Paula amemuweka chaumbea huyo, mambo ni penengu penengu jamani. Chaumbea akapenenguka, kamrekodi video MARIOO akimtengeneza shanga. Sijui mnanielewa ndugu zangu, mdada mmoja hivi. Sasa mambo yamezidi kuwa penengu penengu, mambo yamezidi kuwa pelupelu. Paula amekasirika, Paula amepenenguka, inavyosemekana ndoa iko matatani. Sijui niseme nini jamani.
Na mtazamaji bwana, wadau mbalimbali huko mtandaoni bwana wameanza kuhisi kwamba mahusiano ya Paula na MARIOO bwana huenda na yenyewe pia yakawa kama the way ambavyo yalivyo ya wazazi wao. Yaani mahusiano ya Paula na MARIOO bwana yanaweza yakaingia matatani kama the way ambavyo mahusiano ya Kajala na Harmonize yalivyo kwa sasa. Na hii ni kutokana na video ambayo imesambaa huko mitandaoni bwana, ikiwa inamuonyesha MARIOO akiwa yuko on set bwana, katika content za hapa na pale bwana, MARIOO ameonekana akiwa anarekebisha shanga ya bidada fulani hivi mweusi mrefu mwenye bonge moja la shepu. Sasa haijajulikana kwamba hapa MARIOO alikuwa anashuti au nini, lakini kilichoonekana ambacho wadau, mtu ambaye alikuwa anarekodi hii video amezoom hii bwana, walikuwa wanashuti music video, na katika hiyo music video bwana, ndipo hapo akaonekana MARIOO akiwa ana adjust shanga ya huyu mrembo. Wadau bwana, kama kawaida, wamehisi kabisa kwamba hii inaweza ikaja kuleta shida kubwa sana huko mtandaoni, kama inavyozidi kusambaa, inavyozidi kuvuja na kutrend huko mitandaoni, inaweza ikasababisha matatizo kidogo kwenye mahusiano ya MARIOO na Paula, kwa sababu hakuna mwanamke yoyote yule ambaye anampenda mpenzi wake akavumilia kumwona mpenzi wake akiwa anarekebisha shanga ya mrembo mwingine. Kuna page hapa bwana imekuja kuripoti. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba bwana, hii video naomba ifichwe mbali, Paula asije akaiona. Video hii bwana imemwonyesha MARIOO akiwa anamrekebisha shanga mrembo wakati wanashuti. Na mrembo mwenyewe bwana alikuwa hajatulia, anajitikisa tikisa, hivyo basi wadau wanahisi kwamba hapa kuna kitu kinaendelea. So kutokana na hilo tukio bwana, wadau mbalimbali bwana wamekuja kutia maneno kuhusiana na hiyo issue, lakini hapa kwenye comment section bwana, nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kuna mdau hapa bwana amekuja ameandika kwamba kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba yeye mbona alikuwa anamchukua Rayvanny wa Faima na yeye pia atulie, watu wamchukulie. Wamesema hivyo kwamba Paula yeye alimchukua Rayvanny kwa Faima, sasa naye pia atulie, watu wamchukulie, wadada wenzie. Mwingine anasema kwamba bwana hawezi kuona bwana Paula, alafu akamtagi hapo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kuwa mke wa msanii hapana jamani, moyo wangu ni mwepesi.
Kuna mwingine amesema kwamba hata yeye pia si alikuwa anachukua wawenzie na yeye pia atulie. Kuna mwingine amesema kwamba bwana wewe naye mtu asishike kiuno. Hizo ni comment ambazo zimejitokeza kutokana na video hiyo ambayo imeenda viral huko mtandaoni, MARIOO akiwa anaonekana anarekebisha shanga za mrembo wakati wako wanashuti. Lakini pia at the same time nadhani utakuwa unafahamu kwamba mahusiano ya wazazi sasa Paula, wazazi wa Paula yani Kajala na Harmonize bwana, na yenyewe pia yamelegalega, yani mahusiano ya Harmonize na Kajala inasemekana kwamba mambo ni meusi, maana hata jana katika uzinduzi wa A-list ile show ambayo Kajala yupo, ni kwamba Kajala bwana, Harmonize alikuwa na perform akamfuata Kajala akamuinua kwa ajili ya kudance naye, alafu sasa kilichotokea ni kwamba Kajala alikuwa ameuchubua, amenuna kweli kweli, sio kawaida. So hivyo ndivyo situation ilivyo bwana. Nataka nikuelezee kidogo kuhusiana na kile ambacho kimetokea usiku kwa mkia leo katika uzinduzi wa A-list. Naam bwana, kitendo cha Harmonize Konde Boy kuvimbiwa na Kajala. Bwana, hii ni moja kati ya vitu ambavyo tumevishuhudia, ni kwamba katika uzinduzi wa ile show ya A-list ambayo ilifanyika Serena jijini Dar es Salaam, ni kwamba Harmonize bwana aliamua kwenda, alikuwa ana perform, alikuwa anaimba pale, lakini wakati anaimba bwana alipata nafasi ya kwenda kufanya wakati alipata nafasi ya kwenda kucheza na Kajala. Sasa kulikuwa kuna rumors ambazo zilikuwa zimesambaa mitandaoni kwamba Harmonize na Kajala bwana wana ugomvi. Sasa kutokana na ugomvi huo bwana, moja kwa moja tukashuhudia jambo la kusikitisha kidogo, maana Kajala bwana aliamua kumlia buyu Harmonize pale pale mbele za watu. Yaani Kajala hakucheka na Harmonize hata kidogo. Wakati Harmonize ameenda kumfuata pale kumuinua acheze naye, Kajala alikuwa amenuna. Kajala alikuwa ameuchubua wa mbuzi. Kajala alikuwa hata kutabasamu kidogo hakuna, yani amekula buyu mazima. E bwana, hili ni jambo ambalo limeibua mjadala mzito, watu wamelizungumza sio kawaida huko mtandaoni, comment zimekuwa ni nyingi. Peji mbalimbali zimekuja kuripoti na kukiri kwamba kweli hapa inaonekana wazi kabisa kwamba kuna kitu hakiko sawa. Hawa kweli wanachukiana, wamegombana. Kajala hataki kabisa kumsikiliza Harmonize hata kidogo. Japokuwa amemuinua mbele za watu, Kajala wala hajajivunga, ameonyesha kwamba hapendezwi na chochote kumuhusu Harmonize. Peji mbalimbali hapa zimekuja ku comment, peji mbalimbali hapa zimeripoti pia kuhusiana na hiyo issue. Kuna mtu amesema bwana, hili penzi lina shida kidogo, kuna tatizo hapa la kiufundi. Kuna mdau mwingine hapa, kuna peji nyingine hapa wamekuja wameripoti, wameandika kwamba bwana, umegundua nini kwenye hii video ukiwa unatazama?